Sikia mbiu, Yesu okoa.
Mungu anapokutazama anasema nimekutuma wewe. Mzee, wakati unafasiri sheria inawezekana kuna Ninawi pale, na Mungu anakuambia hapa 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 neema yangu yapaswa kutangazwa, kwa sababu isipotangazwa kuna hukumu inayokuja. Ujumbe mkuu kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato ulimwenguni ni kuwatangazia watu neema ya Mungu iliyofunuliwa na hukumu inayoujia ulimwengu huu, kwamba kila mwanadamu atasimama kwa zamu yake mbele ya kiti cha rehema, apokee sawasawa na ujira wa kazi zake alizozitenda. Kwa waliotenda mema, uzima wa milele; kwa waliotenda maovu, hukumu ya milele. Lakini Mungu anataka tutangaze neema, watu waione neema ya Kristo waokolewe. Sasa Yona akiwa katika kusafiri kuelekea Tarshishi, na wakati mji wa Ninawi umefanywa mateka wa nani? Umefanywa mateka wa nani jamani? Wa shetani. Na Mungu anataka kuukomboa mji wa Ninawi kutoka katika umateka ule wa shetani. Yona anaondoka, anaamua kwenda anakofikiri yeye. Historia inasema Yona alikuwa ametumwa south. South ni kusini mwa coast. Coast ni pembeni mwa bahari pembeni mwa bahari kule Hispania. No, yeye alikuwa anakimbilia Hispania, Tarshishi. Tarshishi iko Spania huko. Na yeye alikuwa ametumwa kaskazini. Lakini anakwenda wapi? Kusini. Ili amshuhudie Mungu ya kwamba kule uliko nituma sifanye nini? Siendi. Kule uliko nituma mimi siendi. Sasa kilichotokea tunafahamu, akiwa ndani ya merikebu Mungu akaleta dhoruba. Ukisoma Biblia yako inasema Mungu akaleta upepo mkali, akaleta na dhoruba katika ile bahari. Wale wafasiri wa unabii, bahari umaanisha kusanyiko la watu, upepo umaanisha machafuko pamoja na dhoruba. Kuna changamoto ambazo mwanadamu anakutana nazo kwenye maisha, ni kwa sababu Mungu anaruhusu ili wewe unene neema ya Mungu, utangaze neno la Mungu. Yaani pale kazini pale unakojishughulisha pale, kama mambo yakienda smooth, yakiwa rahisi, na wewe utakaa hivyo hivyo kimya mpaka Yesu arudi. Na kuna watu wanaotamani kuisikia neema ya Mungu iokoayo. Hivyo Mungu anasema nitaleta dhoruba kidogo. Ndipo unaanza kushangaa, na wewe kazini unaanza kuteseka, unaanza kupigwa vita, unaanza kuingizwa kwenye majaribu ya rushwa, unaweza kuanza unaingizwa kwenye majaribu ya ngono, unaweza kuingizwa kwenye vishawishi fulani hivi. Na hivyo ni misukosuko ambayo Mungu anasema hebu amekaa kimya sana. Mbona asemi neno langu? Mbona asemi neema? Mbona hawaambii kwamba kuna ufalme? Amekaa kimya. Hebu leta dhoruba. Ruhusu dhoruba itokee katika kazi yake kwanza. Misukosuko inaanza. Wewe unaanza kupiga vita. Mungu nisaidie, shetani ameingilia hapa. Ukisoma Biblia yako, sikiliza nikwambie, ukisoma Biblia yako vizuri utagundua dhoruba ilipokuwa kali, wale wote waliokuwa kwenye ile merikebu wakasemezana, tuombe. Tufanye nini jamani? Tuombe. Sasa tunaombaje? Anasema jamani, sasa tuombe, lakini tunaombaje? Sasa sikilizeni, kila mmoja aombe katika imani yake. Kwa hiyo waliokuwa na vinyago vyao na sanamu zao wameziweka mbele, nao wanasujudu hapo kwenye sanamu zao, wanafanya nini jamani? Wanaomba.
Waliokuwa na michoro waliokuwa wamechora nao wameweka hapo mbele. Soma vizuri, ukisoma Bible commentary na historia inatuambia kila aliyekuwepo kwenye ile merikabu aliabudu Mungu wake aliyemwamini. Na maombi yao yalikuwa, Mungu tuepushe na dhoruba hii kubwa shetani aliyoisababisha. Hivi alisababisha ni nani yule? Aliyeisababisha ni nani? Ni Yona, eh? Yona ndo alileta dhoruba. Yona ana nguvu za kuleta dhoruba. Mungu ndiye aliyeiruhusu. Kama unanielewa sema amena. Siku zote katika kujaribiwa kwa imani ya mwanadamu, shetani siku zote naye anataka kupata advantage. Anaitumia kama fursa. Nasema shetani anataka kutumia kama nini? Fursa. Ndio maana Biblia inasema hivi, shukuruni kwa kila nini? Jambo. Na anasema kwani hujui kwamba hayo saa hiyo unayoyapitia ndiyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Shukuruni kwa kila jambo. Katika taifa hili kuna msiba mkubwa umetokea kwa mheshimiwa rais makini aliyefanya mambo ambayo Kiingereza tunasema ni unspeakable with a limited years. Miaka 6 mambo aliyoyafanya katika taifa hili na kwa mchango wake kwa Afrika. Nilikuwa namsikiliza mfanya analysis mmoja anasema kwa nchi nyingine iliyochukua miaka 60, miaka 30, miaka 20 kufanya maamuzi na mambo makubwa yaliyotokea katika nchi hii. Kama Watanzania tunaweza tukalaumu na kushindwa kumwelewa Mungu, lakini kama Wakristo wanaomcha Mungu, Biblia imetuambia tunapaswa kushukuru katika nini? Kila jambo. Ngojeni niwaambie hili. Naamini hivi mimi binafsi ya kwamba Mungu aliruhusu miaka 6 ayafanye hayo aliyoyafanya, akimaliza kazi yake hiyo apumzike. Mimi ninaamini rais huyu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Ndio maana wakati wote alilielekeza hili taifa kumcha nani? Kama unanielewa sema amina. Alielekeza hili taifa kumcha nani? Na Mungu ninayemsoma na kufahamu, Mungu ajuaye kutoa neema kwa watu wake. Kama kwa Nuhu kumcha Mungu, uzao wake ulipata neema. Kama unaelewa sema amina. Ninataka nibaki na matumaini haya ya kwamba neema ya Mungu ilimshukia kabla ya kutoa pumzi yake ya mwisho. Nabaki na matumaini haya. Na mimi ninakushauri ubaki na matumaini hayo. Zaidi ya hapo anayejua ni nani? Kama unanielewa sema amina. Nitakapofika mbinguni nitamtafuta huyu rais mheshimiwa aliyepumzika kwa muda akisubiri ujio wa Yesu Kristo arudipo mara ya pili. Na nitakapokutana naye nitamshika mkono nimwambie yale uliyoyatenda kwa taifa hili la Tanzania, hasa kuwakazia na kuwahimiza katika uchaji wa Mungu. Wengi wameokolewa kwa sababu ya kuliongoza taifa kumcha nani? Bwana Yesu asifiwe. Hayo matumaini nataka kubaki nayo moyoni, na natamani Watanzania wote wabaki na matumaini hayo mioyoni mwao, ya kwamba na sisi tuna kazi ya kufanya. Na ngoja nikwambie, utakapoimaliza kazi njema utakayoifanya katika dunia hii, Mungu akiruhusu pumzika, pumzika kwa amani, ukisubiri ujira wako wenye neema Mungu anaokuandalia akiwa na kundi kubwa la malaika zake. Kumbuka kazi ya Mungu anatafuta. Hata na wewe leo unatafutwa. Sio Mungu akuue, akupe zawadi ya uzima wa milele. Na ili akupe ni sharti akutoe kwanza katika uovu, akutoe katika madanganyo, akutoe katika uasi, Akutoe katika uongo, akulete katika kweli, akulete katika wema, akulete katika utiifu, alafu akwambie sasa hapa hapa ndiko nilikokusudia wewe uwepo. Sasa njia za kututoa huko kote ni nyingi. Kwa Yona dhoruba. Sasa hivi Yona angeamua kwenda Ninawi bila kutaka kwenda Tarshishi, dhoruba ingemkuta wapi? Jamani, dhoruba ingetokea? Alafu dhoruba inapotokea, nani pia anayetaabika? Yona anataabika na wengine wote waliokuwa ndani ya nini? Ya merikebu wanafanya nini jamani? Wanataabika. Alafu sio hivyo tu, ona hasara walioipata. Kwa sababu dhoruba ilipokuwa kali, nahodha akatoa agizo kusema, jamani, tunazama sasa, chukueni hiyo mizigo, rusheni kwenye maji, tupeni hiyo mizigo, tunazama. Uhai wetu una thamani kuliko mizigo tuliyoibeba. Kama unaelewa sema amina. Mimi kwa uamuzi huo nampongeza huyu captain. Kuna mizigo kwenye maisha yako lazima uitue, kwa sababu uhai wako Mungu anaokutazamia una thamani kuliko pesa nyingi za dhuluma unazozipata, kuliko kuyatoa maisha yako kafara kwa shetani. Uhai wako una thamani mbele za nani? Captain akamwambia rusheni mizigo hiyo. Kwa macho ya kibinadamu inaonekana wamepata hasara, lakini walikuwa wanakusudia kuokoa nini? Uhai wao. Alafu sikiliza agizo, kila mmoja aombe kwa Mungu wake. Mwenye kinyago huyo cha Mungu wake, mwenye nini huyo. Yona anauchapa usingizi wa matumaini, anakoroma. Captain, soma Biblia yako vizuri. Captain anashuka kule chini, anamkuta Yona ana matumaini, amechapa usingizi. Anamwamsha, wewe una maana gani kulala namna hii? Na wakati tunataabika tunakwenda kufa, amka, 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 umwombe Mungu wako, uenda kwa Mungu wako tutaokolewa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, ni saa ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ni saa ya Wakristo, ni saa ya wachaji Mungu, ni saa ya watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, kuamka kuomba juu ya nafsi zao, kuamka kuomba juu ya familia zao, kuamka kuomba juu ya ndugu na jamaa zao, kuamka kuomba juu ya taifa letu hili la Tanzania. Huenda Mungu atasikia. Hatujui nini kitatokea baada ya hapa, na imetupasa Watanzania kutafuta uso wa Mungu sana, kumuuliza juu ya mambo yanayotokea. Imekupasa wewe binafsi kumuuliza Mungu juu ya mambo yatakayotokea. Imekupasa kuomba juu ya familia yako, mwambie ni kweli tumepata msiba mkubwa, kiongozi mashuhuri ambaye kwa kweli alikupenda akaongoza taifa na Afrika mbele ya kiti chako cha rehema, sasa hayupo tena. Nini kitakachotokea katika taifa hili? Ni wakati wa kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Ni nani atakayewaamsha waliolala kutafuta uso wa Bwana? Ni nani atakayekwenda kuwaambia watu habari za uzima na nuru iliyo mbele yetu? Mtu fulani mwenye kweli ya neno la Mungu atasimama kumhubiri kweli na kuonya ulimwengu huu juu ya mambo yanayoujia ulimwengu huu, kwa sababu Biblia inasema kabla ya Yesu Kristo kuja mara ya pili, ulimwengu huu utapitia kipindi kigumu cha kiuchumi, cha kimambo ya afya, cha kimambo ya ibada, kwa sababu ulimwengu huu utaongozwa kuabudu isivyostahili kwa sheria zitakazopitishwa na mabunge na viongozi wakubwa wenye makusudi ya kupotosha wanadamu wote. Ni nani atakayewaambia watu habari njema za ufalme wa Mungu? Ninawi yako ya leo ni ipi ambayo hiyo kama Yona alivyotumwa na wewe nawe umetumwa? Yona akijua, kwa sababu nisikiliza nikwambie, tofauti ya Mungu wa Yona na miungu wote ilionekana. Kama unaelewa sema amina.
Niseme hivi, kwa taifa hili la Tanzania, ni ukweli tuna uhuru wa kuabudu, na watu wana madhehebu yao, wana miungu yao, wana vinyago vyao, wana sanamu zao, wana taratibu zao, lakini saa inakuja Mungu wa kweli atasimama. Kama unanielewa sema amina. Mungu wa kweli anafunuliwa katika maandiko yake matakatifu. Mungu wa kweli anasimama juu ya tamaduni zetu zote. Mungu wa kweli anasimama juu ya mapokeo yote wanadamu wanayoweza kuwa nayo. Mungu wa kweli anasimama juu ya makabila yote. Mungu wa kweli anasimama juu ya madhehebu yote. Na kweli ya neno la Mungu inachokifunua, hata kama unakitenda kwa sababu Mungu amesema hicho sicho unachopaswa kukitenda, acha hicho, tenda hiki, fanya hivyo utaishi. Yona akatoa pendekezo, nirusheni mimi kwenye maji, kwa sababu ninajua dhoruba hii ninatafutwa. Kuna dhoruba gani imekukuta katika maisha yako juma hili? Tangu siku ulipoondoka kanisani hapa umekwenda kufanya kazi kwa siku 6 kama Biblia inavyoagiza. Siku ya 7, Sabato ya Bwana, leo umerejea tena hapa na unamwabudu Mungu. Dhoruba gani iliyokukuta katikati ya wiki hii? Ni dhoruba gani? Na umechukua maamuzi gani? Bwana Yesu asifiwe. Tafakari hilo. Sio kila dhoruba ina makusudi mabaya. Kuna dhoruba Mungu anazoziruhusu ili watu wake waokolewe. Kuna mwingine anaweza akafukuzwa kazi ili aende mbinguni. Lakini kwa mwanadamu ukimwambia hilo, anamwambia ni shetani huyu, huyu ni shetani kabisa. Kumbe Mungu anasema hii kazi inamnyima uzima wa milele. Sasa hebu aache kwanza, nitampa nyingine baadaye. Kwanza apate uzima wa milele, kazi ifuate. Kuna wakati kabisa kabisa Mungu anaona kwamba huyu mtu bila kuingiwa kwenye matatizo haya haokolewi, bila familia yake kupitia changamoto hizi, bila kuminywa minywa na kukunjwa kunjwa, bila kufadhaishwa na kuhuzunishwa katika kona hizi za kiulimwengu, yeye haokolewi. Sasa basi, ngoja nilete dhoruba, nilete pepo zivume juu yake, avurugukiwe na mambo anayoyafurahia kwanza, alafu nimuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamuona Yona anaondoka, anatapikwa na samaki, anakwenda Ninawi kuanza kupeleka nini jamani? Ujumbe. Yona anasimama, anasema, Ninawi sikilizeni, Mungu ananena hivi, mmekuwa katika dhambi, mkishika mapokeo, maagizo ya wanadamu, mkiliacha neno langu la Mungu, mkitenda mabaya kuliko kutenda yaliyo mema, kiasi cha kwamba wakati wa Ninawi uovu, dhambi ilionekana ndio ujanja na mbinu za kimaisha kuliko kutenda wema. Yaani ukitenda wema unaonekana wewe kichwani azimu. Yaani ni sawasawa leo nikiwa Arusha wakati fulani, napenda hichi kisa, nilishakisema, sijui kama hapa niweke kusema. Nikiwa Arusha miaka fulani ya nyuma, nimepanda haisi daladala, ninarudi nyumbani. Akaingia kijana mmoja ameiba taa ya sola. Ameiba taa ya nini? Ya sola. Anauza, anasema jamani, nauza hii taa ya sola. Dukani ukiikuta utainunua zaidi ya shilingi 20,000 30,000 kuendelea mbele. Lakini hapa mimi naiuza shilingi 10,000 tu, lakini bei tunaongea. Hii taa ya sola nimeipiga hapo kwa jamaa mmoja mjinga hivi. Yaani kuna jamaa mmoja mzembe mzembe mjinga nimemuibia. Nakuja hapa nauza nipate chochote. Yaani kuna wakati ubaya unaonekana ndio ujanja wa kimaisha. Hivi naeleweka? Kama unaelewa sema amina. Alafu ule wema unaonekana ni ubunuazi, wanasema wenyewe. Unaonekana kana kwamba umepitwa na wakati.
Sasa mwambie hivi, unajua ulilolifanya ni kosa. Anaweza kukuchoma kisu. Ukimwambia kwamba hebu twende tukamwambie yule uliyemwibia kwamba ni wewe na twende turudishe, hata abiria uliopanda nao humo wanaweza kukugeuka. Kwa sababu abiria wanasema, wewe aisee, wewe kichaa wangu kichwa kweli kweli. Kichaa wangu alafu kichwa. Hawa wajinga wajinga kazi yao ni kuibia tu, si wanajifanya wanazo. Kazi yao ni kufanya nini? Ndio lugha ya namna hiyo. Yaani ubaya na uovu unalalishwa kiasi cha kwamba mtu hana hofu ya Mungu na anafikiri hata kama angepewa bilioni 1 sasa hivi mfukoni, utaitumia ni kweli, utafanya yote unayoyafanya ni kweli, lakini kumbuka kuna siku inakuja, udongo huu utakupokea, na baada ya udongo huu kukupokea, siku utakapoona na kutoka katika udongo huu ni kukutana na hukumu yako, aidha ni kutamkiwa vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia sasa katika raha ya nini, au kukusanywa na kuchanganywa na lile ziwa liwakalo nini jamani. Sasa wewe unathamini lipi? Si ni bora upate taabu kidogo katika ulimwengu huu na ukale maisha milele kuliko maisha ya duniani humu yenyewe ni mafupi. Yaani ni mafupi kweli kweli, mafupi. Tena mtunga mhubiri Suleiman anaandika ni mafupi na sehemu kubwa yamejaa taabu. Mimi nakumbuka tangu nianze kuwa na ufahamu wa kujifahamu, maisha yangu yamejaa taabu kweli kweli. Ni taabu tu. Ukikatiza kona huko kuna majaribu, ukiingia hapa unatukanwa, ukiingia hapa umegombana, ukiingia hapa umefanyiwa hiki, ukiingia hapa umetenda hili. Yaani ni taabu inazunguka maisha ya mwanadamu. Sehemu kubwa ni taabu. Sasa uishi katika sehemu hii ya taabu. Hata leo tukikupa milioni 1, hata kama tukakupa dhahabu zimejaa chumba hiki kizima, bado huna raha. Kwa nini? Hapa tukikusha kujaza dhahabu humu ndani, kwanza tutaweka mageti hata 6. Na kila geti lina walinzi. Sasa una raha gani? Kamera zimefungwa zenye nyuzi 360 zinaona nyuzi 360 zimefungwa. Ukiingia mwenyewe kulala baada ya makamera yote hayo, mageti 6 yenye walinzi, na wewe mwenyewe ukiingia kwenye madhahabu yako humo ndani na maalmasi, unaweka komeo zito na kufuli juu, ndipo unaenda kulala. Na unapolala sio chumba unachokilala kwamba kiko wazi, chenyewe nacho kina mlango, komeo zito. Mbinguni tutatembea kwenye barabara za dhahabu. Yaani ni barabara unayoikanyaga milele. Kwa nini tusiitazamie hiyo, watu wa Mungu? Kama unazitaka zipo. Chumba chako Yesu alichokuandalia sijui kina ubora kiasi gani, sijui kina madini gani, hata mimi sijui. Cha kwangu nimekuwa nikimuuliza Yesu, unaweza kuniambia kina nini na nini sasa hivi ndani? Naingojea ahadi ya Bwana na inatimia katika maisha yangu. Nakusihi rafiki yangu, ingojee ahadi hii ya Bwana, kudumu kuwa na uaminifu, kwa sababu siku moja tutaiaga dunia hii kwa heri. Ninawi ilipopokea ujumbe, sikiliza walichokifanya. Wakaingia kwenye toba ya kweli, wakautafuta uso wa Bwana. Mungu akasema, ni kweli mji mzima hakuna aliyekuwa mwema na nilikusudia kuangamiza. Sasa walipotubu, zinaonekana indicator kwamba huyu ni mwema kwa sababu hana dhambi tena, ametubu. Huyu naye ni mwema, huyu naye ni mwema. Sasa anawezaje kuangamiza na wakati kuna wema waliotubu wanaoonekana? Unaweza kuokoa kizazi chako kama utayageuza maisha yako kumwelekea kwa Kristo. Unaweza ukaiokoa familia yako kama utamwamini Yesu Kristo. Tunaweza tukaliokoa taifa hili la Tanzania kama watu watageuza mawazo yao na kuelekea kwa Kristo. Juu ya kilele cha mibaraka Mungu anayokusudia kuwapatia wamwaminio. Mchana huu wa leo Nafunga kwa maneno haya. Sikiliza maneno haya yenye matumaini. Anasema hivi, shetani anaandaa uongo wake ili katika kampeni yake ya mwisho katika ulimwengu huu. Ana kampeni yake ya nini inaitwa? Kila jambo lenye mwanzo lina nini? Alianza kampeni yake wapi? Mbinguni, na ya mwisho itafanyika katika dunia hii. Na inaitwa ya nini jamaa? Ya mwisho. Anaandaa shetani dhidi ya nani? Kampeni yake hiyo ya mwisho na uongo na madanganyo hayo anayaandaa dhidi ya watu wa Mungu wasielewe kuwa ni yeye anayefanya hayo. Kwa hiyo anajigeuza kuwa kama malaika wa nuru, ndivyo Korintho wa pili 11:14 anavyotuambia. Alafu anatumia vibaraka wake. Vibaraka wake ni wanadamu wenye damu na nyama kama mimi, ambao wamekubali kutumiwa na shetani. Wengine kwa sababu wamejiingiza kwenye vyama vya kishetani, wengine ni kwa sababu wamejiingiza kama waganga wa kienyeji, wengine ni kwa sababu wamekubali kupokea dhambi na wamefanywa kuwa mateka na wanawafanya wengine kuanguka dhambini. Kama unanielewa sema amen. Anasema hiyo kampeni yake ya mwisho anaiandaa kwa dunia hii nzima. Na sikiliza nikwambie, angalia hapa, hiyo kampeni yake ya mwisho anayojifanya anajiandaa kwayo kwa ulimwengu huu mzima. Anasema hivi, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza kuwa mfano wa malaika mwenye nuru, wakati anawateka na anafanya kazi kupitia kwao kwa kiwango kikubwa. Hivi wewe kampeni yako ni ya nani? Ni ya Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Anajiandaa kwa kampeni yake ya mwisho. Shetani anajua zaidi kuliko watu wa Mungu kuhusu nguvu ambazo wanaweza kuwa nayo dhidi yake. Shetani anajua watu wa Mungu wana nguvu kuliko mimi. Sema amina. Maadamu wewe ni mtu wa Mungu, una nguvu dhidi ya shetani, hakuwezi. Na shetani analijua hilo kwamba hawa wanaomwamini Yesu, waliotakaswa na damu ya Yesu, wana nguvu dhidi yangu, siwawezi, siwezi kugusa hata ncha ya unywele wao. Si useme amina. Shetani anajua hilo. Alafu kilijua hilo anasemaje sasa? Sikiliza, shetani anajua zaidi kuliko watu wa Mungu kuwa nguvu ambazo wanazo kuwa nayo, nguvu ambayo wanaweza kuwa nayo dhidi yake, ikiwa nguvu yao ipo ndani ya Kristo ni kubwa sana. Wanapomsihi mshindaji ambaye ni Yesu Kristo mkuu awape msaada, waumini dhaifu kabisa. Nimesema nani hao? Hey, waumini dhaifu kabisa wanaoamini wakimtegemea Kristo kwa nguvu zao zote wanaweza kumpinga shetani na jeshi lake lote kwa mafanikio. Sema amina, watu wa Mungu. Hata yule aliye mdhaifu akiwa na Yesu, jeshi la shetani linaanguka mbele yake. Yeye ni mjanja sana, kwa hiyo hawezi kuja waziwazi kwa ujasiri na majaribu yake, kwani akifanya hivyo nguvu zinazodorora za Mkristo zitaamshwa na anaweza kutegemea Mwokozi mkuu mwenye nguvu. Lakini shetani huja bila kujitambulisha na kwa kificho hufanya kazi kwa njia ya watoto waasi wanaojifanya wacha Mungu. Shetani hutumia nguvu zake kutesa, kujaribu na kupotosha watu wa Mungu. Nguvu zake zote anazitumia kutesa, anazitumia kujaribu, anazitumia kupotosha watu wa Mungu. Jaribio lake la mwisho ni kuongoza ulimwengu huu wote kuabudu Mungu kwa dakika moja, kwa saa moja. Anasema abudu Mungu wako unavyotaka kumwabudu, lakini kisheria ni katika utaratibu wa ibada ambao sio Mungu aliyokusudia katika maandiko yake matakatifu.
Hilo ndilo jaribu analolifanya hivyo. Kuna mambo mengi yamepita hapa nyuma, wakati wengine wanaona upepo huu unaovuma na ukiathiri afya za watu, shetani yuko kazini akifanya kazi ya kujifunga vizuri na kujiandaa kwa pambano lake la nani? Kuwafanya watu waabudu ibada bandia. Nilikuwa nikifuatilia mataifa ya Ulaya, Marekani, kauli mbiu sasa hivi ni kuomba ibada ya siku moja kisheria. Dunia nzima ipewe ibada moja ya kinini? Ya kisheria. Na wanadamu wote walazimishwe kuabudu kisheria. Hawakuondoi katika dhehebu lako, lakini utaabudu katika siku hiyo. Hili ndilo pambano la mwisho ambalo mwanadamu atakutana nalo, ambalo shetani anajipanga kulimalizia kabisa. Sasa hii dunia ni sawasawa na Ninawi. Ninawi iliyokuwa imejaa uovu, ndoa za jinsia moja, ukatili, maovu yasiyoweza kuelezeka yaliyokuwa yametawala katika Ninawi, yapo katika dunia yetu hii ya leo. Mungu anapoitazama dunia hii anangojea, anasubiri na anakutafuta akuondoe katika uovu huu. Yona anayehubiri leo ni Yesu Kristo kupitia neno lake, neno la uzima. Anakutaka mimi na wewe kumtazama yeye tukasamehewe dhambi zetu na tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ilivyokuwa Ninawi, ndivyo wacha Mungu wa leo wanaompokea Yesu Kristo kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanageuzwa mioyo yao na kumwamini Yesu na kuletewa ulinzi thabiti, na wana nguvu kuliko majeshi yote ya shetani. Na kutia moyo unayenitazama katika Mahubiri TV, hata kama kuna mahali shetani anatamani kukufunga akushikilie, mkatae katika jina la Yesu Kristo. Piga hatua ya ushindi kwa Yesu, kwa sababu unapopiga hatua moja kwenda kwa Yesu, Yesu anapiga hatua zote zilizobaki akikukumbatia. Na anapokukumbatia, shetani anapojaribu kukushambulia, kabla hajakugusa wewe, ulinzi wa Yesu unakuwa umekuzunguka, kwa sababu amekukumbatia, amekuficha katika mbawa zake. Ondoa hofu. Shetani ana vitisho, lakini Yesu ni mshindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitaka Toa maisha yake kwa Yesu Kristo leo. Anasema hakika ninahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yangu leo, kumfanya kuwa Mungu kwangu na kumtanguliza katika mambo yangu yote. Hapo nyuma nililegalega. Kuna mahali kweli nimekuwa mateka wa shetani, akaniweka katika vizuizi vya dhambi, nikakosa matumaini. Lakini leo ninataka niende nyumbani nikiwa mshindi huru, nitakayetembea na Yesu Kristo katika siku za usoni. Huyo mtu atembee hapa mbele, anayesema leo nitayatoa tena maisha yangu kwa Yesu. Nilikwisha kuyatoa, lakini leo ninahitaji kufanya upya makubaliano mimi na Yesu. Unaweza ukatembea hapa mbele nikuombee. Mimi nitawasilisha ombi lako, nitawasilisha maamuzi yako mbele ya kiti cha rehema Kristo alipoketi. Yawezekana anayetafutwa ni wewe. Katika ibada ya siku hii ya leo, yawezekana anayetafutwa ni wewe. Hata Mahubiri TV watazamaji na wote wanaonisikia sauti hii, yawezekana anayetafutwa katika sayari hii ni wewe. Sasa yatoe maisha yako kwa Yesu tena, hata kama uliwahi kumwamini tena na baadaye ukaiacha njia, saa hii njoo kwake, njoo kwake tena, nikuombee. Tumpe Yesu maisha yetu. Tembea kwa ujasiri. Ni wako Bwana, ninasikia unapo sogea mbele nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Kabla sijaomba, utanyoosha mkono wako juu ikiwa unahitaji kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kujitoa yumkini kwa njia ya ubatizo, kama Yesu Kristo vile alivyobatizwa na Yohana Mbatizaji katika maji mengi na akazamishwa, na alipotoka alijazwa nguvu na Roho Mtakatifu. Nguvu hizo alitembea nazo, na Roho yule yuko nasi hata leo. Ikiwa kuna yeyote katikati yetu anasema ninahitaji kutoa maisha yangu na kumkiri Yesu Kristo, kutakaswa dhambi kwa njia ya ubatizo, kuanza safari yangu mpya, nyosha mkono wako juu, nitakuombea. Amina. Mungu akubariki sana kijana. Je, kuna mwingine yeyote? Mungu akubariki sana binti. Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine? Naona mkono mwingine pale nyuma. Je, kuna mwingine yeyote? Yawezekana wengine wako kule nje, unaweza ukasogea hapa ndani ninapokwenda kuomba ombi hili kwa ajili yenu. Ombi langu ni hili. Hata na mimi sijajua ubatizo utakuwa lini, lakini ninachomwomba Mungu ayalinde maisha yenu hata ubatizo ule wa maji mengi utakapofika, na mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu mtakayetembea naye hata Yesu Kristo atakapokuja. Na wakati ninyi mnapokea nguvu hiyo, sisi tuliokwisha kubatizwa pia na tukatetereka, Mungu atupatie Roho wake atakayetutegemeza tena katika nyakati hizi. Je, katikati yetu unaweza ukashusha mikono? Nimeona mikono yapo, wapo wanaoyatoa maisha yao kwa Yesu. Je, kuna yeyote katikati yetu ambaye anasema shetani amenivuruga, lakini nimejaribiwa pia katika hali ya afya yangu, katika kazi zangu, katika familia yangu, kwa majaribu kadhaa, na ninahitaji Mungu aingilie kati, anionyeshe mapenzi yake na niyatende hayo, ya yumkini Mungu aniokoe na kuniweka katika matumaini. Nyosha mkono wako juu. Mungu awabariki sana.
Nyosheni mikono juu nitakapokuwa nikiomba. Baba Mungu mwema, tu wanadamu wadhaifu, wewe wafahamu. Tu wenye dhambi, wewe wafahamu. Tunakuhitaji, hilo nalo unalifahamu. Tumeinua mikono yetu juu kwa sababu tunahitaji msaada. Kila mmoja wetu anahitaji msaada kutoka kwako, msaada wa kuponya magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo, msaada wa kufukuza nguvu za giza, kufukuza mapepo machafu yajayo kuwaweka watu wako kama watumwa na kuwatumikisha katika kuharibu ufalme wako. Nguvu hiyo ishuke sasa ndani yetu ikatawale. Takasa mioyo yetu kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, ukisamehe kila dhambi na uovu na makosa yaliyotendwa na watu wako. Kanisa hili, washiriki hawa, mtu mmoja mmoja, tuondoke nyumbani tukiwa tumetakasika, tukiwa tumeponywa, tukiwa na msaada na matumaini tuliyoyapokea kutoka kwako. Kuna walioinua mikono kwa sababu wamekukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao hadharani, wanahitaji ubatizo. Yesu, linda roho zao, linda maamuzi yao, ukae nao hata watakapobatizwa kwa kuzamishwa maji kama Kristo ulivyobatizwa, na uwatakase tangu sasa, uwahifadhi kwa uzima wa milele. Ninaliombea taifa hili Tanzania kwa kipindi kingine ambacho hakuna ajuaye kitakuwa cha aina gani. Neema yako inatosha, ikatufunike kama taifa. Rehema zako zinatutosha. Kabla ya mlango wa rehema kufungwa, taifa hili na likupokee, wengi wakaandaliwe kwa ukombozi. Macho yetu yameinuka juu kwako, ndipo ukombozi wetu utokapo. Tenda haya na kuzidi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu na awabariki sana.